Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Okay, leo Blue Monday hii hapa Jumatatu njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe ni 20 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kumekucha tena na makucha yake, siku njema kabisa hii mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, mimi nakuwa nakulembulia magazeti yetu haya hapa asubuhi na mapema. Leo tunaanza na gazeti hili hapa la michezo, kimichezo michezo. Leo tunaanza na gazeti la Mwana Sport, wanakuambia Nabi amvuta Msuva Yanga pale, ataka anakwambia acheze na Azizi, Kijob anogewa na rekodi. Leo Jumatatu ni Namungo FC pamoja na Coastal Union ni saa 10 jioni. Kocha mpya Simba ni huyu hapa, anakwambia Slovakia mzoefu wa Afrika, anakwambia amenoa timu mpya ya Bwalya, striker mwingine asaini miwili. Kazi imeanza, anakwambia mtoko wa Arsenal EPL, tetesi Bongo, anakwambia Lamine, anakwambia kurejesha majeshi Bongo, mkali wa mabao asaini Azam FC, Lusajo atafutiwa pacha na Mungo pale. Msome Edo, tetesi za usajili Ulaya, anakwambia hadisi tamu ya kivuli. Moja kwa moja tunaingia katika gazeti hili hapa la Mwananchi, unakuambia wafuasi wa Askofu Mwaikali njia panda Mbeya, anakuambia waumini wanakuambia wanamuunga mkono aliyekuwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Konde Dr. Edward Mwaikali jana, anakuambia walibaki njia panda katika kanisa lao pale. Unaweza kusoma vizuri kabisa hii habari katika ukurasa wa pili. Unakwambia watu 12 walalamika kuteswa na polisi, wadai kupigwa kwa nyaya, anakwambia bapa za mapanga, RPC akili kuwashikilia, akana polisi kuwatesa. Anakwambia mapito ya Sabaya katika utumishi, anakwambia kazi anakwambia kazi kabili kesi, anakwambia Othman ataka chombo kupima utendaji Suke. Hapa nakwambia Samia ajira za kudumu zinafanya wanakwambia wabweteke. Chadema kafu anakwambia wahoji bajeti kukosa fungu la katiba mpya. Gazeti hili hapa la Mwananchi linatuambia hivyo katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa. Moja kwa moja tunakamata gazeti la Nipashe, wao wanatuambia nini? Wanatupasha kwamba wamiliki maduka dawa muhimu walalamika, anakwambia kuhamishiwa nje ya mji. Samia aibu, anakwambia mkoa wangu kuwa anakwambia wa mwisho kufaulu. Anakwambia pia wanafunzi kama wanne walivyofariki kwenye bodaboda inayodaiwa kuwazimwa. Chadema anakwambia igeukia wabunge kupanda, anakwambia gharama za maisha. Tunakamata gazeti la Jamvi la Habari, wao wanatuambia kwamba Rais Samia ataka mabadiliko mfumo wa elimu pale Zanzibar, sifa za walimu wanaoajiriwa, utungaji mitihani na uwezeshwaji. Anakwambia wakuguzi wa elimu, anakwambia vizingatiwe, anakwambia awageukia wazazi na kuwataka wawasaidie watoto wao kupata muda wa kujisomea. Rais Samia anakwambia Hassan akibonyeza kitufe kuashiria uzinduzi rasmi wa taasisi ya mwanamke pale katika hafla iliyofanyika jana kwenye hoteli ya Golden Tulip visiwani Zanzibar. Tanzania na Norway anakwambia zaweka msisitizo kukuza diplomasia ya uchumi, vipimo vya sikoseli kupatikana katika vituo vyote vya afya nchini. Halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma anakwambia yakutana kumpongeza Rais Samia. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Diva nimeolewa lakini sijui kupika. Simba Sport Club ya malizana na beki katili kutoka Burundi. Biashara ya punguzwa kasi. George Mpole ana jambo lake msimu huu. Aziz Ki anakwambia Bernard Morrison wa ipa jeuri Yanga.
Gazeti hili hapa la Wamachinga wanakwambia wachumi kuna mambo wanahitaji kuwekwa sawa ili kufanikisha malengo ya serikali ya Rais Samia. Rais Samia atilia mkazo sekta ya elimu, atoa wito Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kufanya mabadiliko mitaala ya elimu. Pia awataka wazazi walezi kubeba jukumu la kuhakikisha watoto wanapata muda wa kujisomea. Aishukuru IMF kwa mchango wa jitihada katika kuinua kiwango cha elimu kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Profesa Lipumba aitaka serikali kufanya utafiti wa kina sera za kodi ili kutengeneza mipango ya kukuza maendeleo. Anakuambia kuongeza ajira kwa vijana na kukomesha umaskini. Hapa nakwambia Kasan, wanahabari mnatakiwa kuwa mabalozi wazuri kuhamasisha chanjo ya uviko 19 pamoja na sensa ya watu na makazi. Serikali yaendelea kufungua milango uwekezaji wa biashara. Anakwambia waziri kwamba Mulamula afanya mazungumzo na uongozi wa chama cha wafanyabiashara Norway ili kuboresha sekta ya ushirikiano Tanzania na Norway kuleta manufaa kiuchumi pande zote mbili. Tukigeuza Wamachinga katika ukurasa wa nyuma, wanakuambia Simba Sport Club ya irarua KMC 3-1 Bwalya kutimkia Afrika Kusini. Hapa nakwambia Aziz Ki Morrison kuipa jeuri ya magoli Yanga, ameaomba kusepa kujiunga na Costa. Anakwambia Mario, mimi na Mondi tunaliamsha muda wowote. Raia Mwema hili hapa wanakuambia utata kampuni ya umma ya Meko. Rais Samia anakuambia tusi zalishe panya rodi wanasumbua. Babu hu Duni Haji atoa siri nzito. Bajeti anakwambia chanwa, anakwambia Profesa Lipumba adai ina upungufu kuliko zote zilizowahi kupita. John Mnyika aibua mambo mazito. Elimu bure pasua kichwa, baadhi ya shule anakwambia changisha wazazi hadi 800,000. RC Mtaka aibua jambo Dodoma. Anakwambia kishindo cha Askofu Dr. Mwaikali cha anza KKAM, Askofu Mwakolile akimbiwa na waumini. Gazeti la Raia Mwema hili hapa anakuambia kwa nini Hamland anakwambia anaweza kuipaisha Manchester. Zambia ya kwanza Morocco kwa AFCON ya wanawake. Usajili Simba Sport Club bado mkubwa ya mnyatia George Mpole. Zanzibar anakuambia kukuza utamaduni, kusimamia sera ya filamu. Anakuambia uchaguzi mkuu wa Shimiwi, anakuambia Mwalusamba atetea nafasi ya uwenyekiti. Moja kwa moja tukamate gazeti la Uhuru. Uhuru anakuambia Hemedi asisitiza matumizi ya EFD. Anakuambia Chiligati azipa jukumu kamati za siasa. Rais Samia atoa maagizo manne pale Zanzibar, asisitiza umuhimu wa kuwapo taasisi na wadau. Anakuambia watakaoshirikiana na serikali kutatua changamoto sekta ya elimu. Aridhishwa na mabadiliko makubwa yaliyopangwa kuhakikisha sekta hiyo inafanya vizuri visiwani humo. Taasisi ya mwanamke anakwambia Intuitive Foundation ambayo inalenga kusaidia wanawake, vijana, elimu na kiuchumi. Anakwambia Mwakyembe awafunda kidato cha 4 na cha 6, atupwa jela miaka 20 kwa kumlawiti mtoto. Mahakama ya mkoa wa Wate imemhukumu mkazi wa Pangani Ali Masharufu mwenye umri wa miaka 19 kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa kulipa fidia na kulipa fidia shilingi 100,000 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 15. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya mkoa B Wete Ali Abraham Ali amesema mahakama imemtia hatiani kijana huyo baada ya kuridhika na ushahidi uliowasilishwa mahakamani. Hakimu Ali amesema, anakwambia ushahidi uliowakilishwa kwa upande wa jamhuri umethibitisha shtaka hilo dhidi ya mshtakiwa huyo pasi na kuacha shaka yoyote hiyo. Anakwambia TMA yatahadharisha upepo mkali siku 3.
Ukiligeuza nyuma gazeti la Uhuru hili hapo anakuambia Lukaku amshangaza Totti, Azam FC kuishusha Geita Gold, mechi ambazo zimehakikishia timu hiyo Jangwani ubingwa. Anakuambia Yanga kumaliza ligi kwa kishindo. Anakuambia urembo huu wa kichwa usikupite. Anakuambia Fabio Vieira, anakuambia Mleno aliyetua Arsenal kukipiga Mkwasa matumaini kibao. Gazeti la Habari Leo hili wanakuambia watu wakutanishwa na wazazi baada ya kupoteana miaka kadhaa. Samia sifa za elimu anakuambia ziangaliwe vizuri pia, agusia mitaala, ukaguzi wa mitihani, umeme ulioongezwa Kinyerezi 1 rasmi Disemba. Anakuambia kura ya ndio kupitisha bajeti wiki hii. Wahifadhi wapongeza uwekezaji mipaka Loliondo pale, mwendo kasi Gongo la Mboto mbioni, jambo sahihi kwa wakati sahihi. Ukurasa wa nyuma anakuambia Liverpool ya msajili Ramsey Mbosso nina tatizo la moyo. Simba rasmi vigogo 10 Afrika, Luvu hoi kwa City na Mungo Coastal Union, ratiba ya Ibana Yanga. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumatatu, mpenzi mtazamaji, leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie asubuhi njema.